Wameweza kuhimizwa kuwa kwenye mstari wa mbele kutoa nafasi za ajira kwa vijana, huku pia wakionywa dhidi ya kuwatumia vijana makanisani bila kuwajibikia matakwa yao. Mhubiri Peter Morwabe anasema kuwa sio vyema, kwani hulka hii inachangia kwa vijana kuchukia makanisa. Mwandishi wetu Wycliffe Siko kutoka Kisii anaarifu.
Ukosefu wa ajira umekuwa donda sugu kwa vijana wengi humu nchini. Licha ya kupata viwango vya elimu vinavyostahili, wengi bado wanapambana na uchochole, hata wengine kuishia kujitoa uhai kwa aibu, hususan inayoambatana na kutaka kuishi maisha ya kifahari wanayoyatamani imani kwenye filamu au kwa wenzao. Makanisa sasa yanahimizwa kuwa ngangari kuhakikisha kuwa vijana wanaohudumu kanisani wanapata ajira mumo humo kanisani ili waone umuhimu wa makanisa hayo maishani mwao.
Because we don't expect them to give offerings back if we don't support them to have a way they can create it, because money must be created. Actually, the Bible says in Deuteronomy 8:18 that God does not give us money. He gives us power to create it. So as a church, we must empower our young people to create wealthy so that we can at the end of the day tell them, okay, we supported you to create it. You can also support the kingdom in return.
Wahubiri wengi wana hulka ya kuwatumia vijana visivyo, huku wakiwaeleza vijana hao kwamba Mungu atawalipa, ila tabia hii mbovu inakemewa vikali naye mhubiri Peter Morwabe.
My appeal to every church, if God gives you young people and you are giving them opportunities to serve, please give them something to enable them be able to move to the next level.
Kama kanisa, anasema kuwa amewapa vijana njia za kujiajiri ikiwemo kuwapa vijana mikopo ambayo kwayo wameweza kununua pikipiki ambazo wanatumia kujipatia ajira.
Our young people, we have also within those that we have that God has given us, we have given out loans to young people to establish businesses, because we strongly believe in entrepreneurship, that if these young people can venture, can have these entrepreneurial ventures, and it can help them raise money. We have supported some to buy motorbikes, and we have also given loans to others to establish small-scale businesses, and they're doing very well.
Wito wake wa mwisho ni kwamba ujasiriamali sio tu ufunzwe shuleni bali pia kanisani ni sharti mafunzo haya yawepo, huku akiwaonya wahubiri wanaotumia vijana bila kujali wanavyokula au wanavyovaa. Ili kupambana na jinamizi la ukosefu wa ajira nchini, ipo haja ya makanisa kujitolea kuhakikisha kwamba vijana wanaohudumu kanisani wanapata ajira ili kupambana na jinamizi hili la ukosefu wa ajira nchini. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.